Asante sana. Basi mimi naitwa kama nilivyosema, lakini muda sio rafiki kidogo kwa muda kama huu, na wenzetu wa Clean Cooking. Kama leo hii kungekuwepo, tunajua kuna waandishi wa habari mbalimbali hapa, lakini moja kwa moja tuwasikilize waandishi kunani hapo katika King Jada Hotel, na moja kwa moja ripota wetu anaripoti maeneo hayo ya King Jada. Karibu sana Godfrey Monyo, kuna nini huko?
Wakati huo tuko maeneo ya King Jada, viongozi mbalimbali wamefika hapa, akiwepo mkuu wa wilaya ambaye tayari kabisa ameshakaa pale mbele kwa ajili ya uzinduzi hapa. Lakini moja kwa moja kabla tujaendelea, tunaye mama yetu kamisa wa sensa huyu Mama Anna Makinda alitaka kuzungumzia swala hili la cooking, clean cooking marathon 2025. Karibu sana mama.
Asante waheshimiwa. Kwanza naomba mjipigie makofi mengi. Leo nataka niseme kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yaani wakati unakuja nikasema huyu mkuu wa wilaya atakuja aje? Kwa sababu tunataka tukupe ujumbe ili hata yule mama nyumbani kule akafanye cooking. Hii inaitwa nini? Mwajumbe inaitwaje? Clean cooking. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba tangu nikiwa spika wa bunge nasisitiza haya mambo na hivi ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi nisizungumze sana. Hapa mbele niko na ndugu yangu mwanangu Halima Mdee. Hebu naomba na wewe uzungumze kidogo.
Mimi nashukuru. Niseme tu kwamba nimefurahi sana kuweza kupata mwaliko huu clean cooking. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba niwapongeze, nimeona watu mbalimbali wako hapa, na sisi kule bungeni tutaongeza ule mswada uweze kuwa endelevu kila siku, au sio? Kwa kuwa tuko hapa, niwaambie tu kwamba Mungu akawabariki, tuacheni na sisi wabunge tukajadili hili. Kwa hiyo big up sana kwa waliohudhuria hapa.
Lakini vile vile ninaye mheshimiwa ambaye naye huyu yupo nje kidogo ya bunge, Mheshimiwa Mbilinyi ambaye ametoka Mbeya kule. Mheshimiwa Sugu, karibu.
Yeah. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unajua sijapata chance muda mrefu wa kukaa mbele. Kwa hiyo leo nimepata, ngoja kwanza nimwage madini na mimi. Nipigieni makofi. Ukipata chance itumie vizuri. Nilikuwa Ufaransa, nilikutana na dada yangu Mwajumbe, nikamwambia kuna nini huko, akaniambia nishati safi ambayo tunaiandaa huko. Especially mimi niseme kwamba big up kwa Mheshimiwa Rais mama yangu Samia Suluhu Hassan, namkubali, lakini chama kinanikubali na mimi hivyo hivyo, nitafanyaje tena? Lakini namkubali sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, peleka salamu hizi hapa. Kwa hiyo nasema tu kwamba Mungu akawabariki sana kwa hili ambalo mnalifanya, na mimi nitamwambia mke wangu siku ya marathon ni lini? 26, sio? Basi atatoka kule na ndege. Lazima niseme ndege kwa sababu mimi sugu, hawezi akapanda daladala akapanda nini, atatoka na ndege atakuja. Thank you very much.
Asante waheshimiwa, bado tupo kwenye kambi pinzani. Hapa tunaye naye huyu, kwa sababu masuala ya cooking hayana chama, unanielewa? Kwa hiyo tunaye mheshimiwa Alkali Mbowe, naye alikuwa na haya.
Mimi nataka niwaambie jambo moja. Leo nimeshukuru sana kupata mwaliko huu. Na sisi sasa sio muda wa kuhubiri siasa, ni muda wa kuhubiri na kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya kusikia hayo, tunao viongozi mbalimbali ambayo hapa tusizungumze sana kwa sababu muda si rafiki. Tunaye huyo ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa na haya.
Leo kazi. Waheshimiwa wageni waliko, mambo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Makamu wa Rais wa mbio, ndio mbio Sikakosea bwana. Tupo nje kidogo ya system, kwa hiyo tunaweza tukashangaa mengineo hatuyajui haya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Viongozi mbalimbali, wanahabari, assalamu alaikum. Nimefurahi sana kupata mwito huu. Sisi wazee nikasema, nikapata barua kutoka kwa mheshimiwa kwa binti yangu Mwajumbe, akasema mkuu, tunakuhitaji. Nikasema mimi mstaafu bwana, haya tena haya, si mwamwaliki mama yenu. Lakini akasema hata wewe, kwa sababu unaweza ukazungumza watu wakasikia. Kwanza kabisa niwapongeze sana kwa kuandaa tamasha kubwa namna hii. Mama aitwa nani? Nuri, simama basi nikusalimie. Oh, hongera sana. Thank you very much. I'm very proud of you. Yeah. Kubwa zaidi hili. Tuendelee kuwasiliana, lakini mjamwalika mama yenu bwana. Mama Salma yuko pale akaambia mbona kualiki wewe, mimi siendi. Na kuwaje hapa? Lakini nimefurahi sana. Hivi nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Umeacha majukumu yako leo, ulitakiwa ukae upumzike, lakini ukasema lazima niende nikatie neno. Ndugu zangu, masuala ya masuala ya upishi haya, masuala ya kuweka mambo sawa. Zamani vile ukimwona mwanaume anapika unajiuliza vipi kuna usalama, lakini ni swala la kupika kwa kila mmoja. Lakini apike vipi? Kwa kutumia nishati safi. Niwashukuru ndugu zangu ya Wizara ya Nishati, wapo hapa? NSSF mpo? Simama, yuko wapi NSSF? Haya, sasa Lea. Nawashukuru sana Silent Ocean, na nyie mpo eh? Baadaye nitakuja hapa nitawaambia jambo. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ni lazima tuangalie mambo yanakwendaje. Baada ya kusema hayo, nimpishe mheshimiwa wa mwisho ili tuendelee na mambo mengine. Baada ya kusema hayo, tumsikilize mheshimiwa ambaye alituletea mama yetu jemedari kabisa, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kama ingekuwepo naye angezungumza. Tumsikilize.
Naomba kuchukua fursa hii niwapongeze kwa sababu nilipata ujumbe huu, na mimi nasema kwamba katika haya ni mambo muhimu sana
Tanzania oye! Nishati safi. Nikushukuru sana hata mkuu wa wilaya. Wakati nimefika hapa, mimi nilifika na usafiri wangu mapema.
sana. Mheshimiwa, nikasema huyu mbona afiki?
Na kubwa zaidi nashukuru umefika. Maana wakati unachelewa nikasema asipofika. Nimekushukuru sana umeweza kufika. Na mimi nimewaona watu wa TANESCO hapa. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana. Hebu simama unaposhukuru basi. Kwa hiyo mimi nasema hivi, masuala ya nishati
Ni maswala yetu wote. Unaweza uka apply gesi, unaweza uka apply hata na nile masuala ya umeme haya. Umesema unit moja ni shilingi ngapi? 350. Kwa hiyo approximately pale ukisema kwamba hata kama ungekuwepo na mkani tofauti kabisa, hata tukisema 400 ni tofauti. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimeshukuru sana kwenye hili, na hii ni kwa sababu
na tumuunge mkono sana mama yetu Samia Suluhu Hassan.
wakina mama anafanya kazi vizuri sana.
Wakina mama oye, waandishi safi. Kwa hiyo niseme nimeshukuru sana hata hapa marathon hizi mnazianza 2025 tarehe 26.
Mwajumbe, na wewe utakimbia? Unaweza? Nitatuma wawakilishi wangu hapa.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru hata wewe ni nani, ni advocate si ndio?
Hebu simama, wewe advocate wa nini? Kwa hiyo wewe upo kwenye michezo tu, unasimamia haki za wakimbiaji, za wachezaji. Alafu ni mwanamama safi kabisa.
Si umeolewa?
Mama simama bwana. Umeolewa? Kuolewa wewe. Mimi niseme nafurahi sana ndugu zangu. Na huyu hapa baada ya kumaliza hapa sina mengi ya kuzungumza kwa sababu mkuu wa wilaya ndio sehemu yake hii. Na kuna jambo nimepewa, yeye anaweza kalimaliza.
Ama sio mkuu wa wilaya? Hebu na wewe nikusimamishe basi kidogo.
Mkuu wa wilaya oye, nikupe hata mkono.
I'm very proud of you.
Hebu tupigeni picha bwana. Mkuu wa wilaya, mimi wewe nilikufuatilia
Sana. Na mimi wakati mama anakuchagua Mama Samia, nikasema hapa ndio penyewe.
kupewa mkoa wa Kinondoni na jinsi ulivyo hivi mkubwa sana. Kwa hiyo wewe umeuweza bwana. Hongera sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wewe na wewe hebu zungumza ya kwako hapa.
Asante sana mkuu wa wilaya.